Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi'ilmihi wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dhallu dalalan ba'ida. Innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakunillahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada wa kana dhalika ala Allahi yasira. Tunaondokea kwenye aya nambari 166 leo. Lakini Allahu yashhadu, lakini Allah anashuhudia, yeye mwenyewe ni shahidi. Bima anzala ilaika, anashuhudia alichokuteremshia. Anzalahu biilmi, amekiteremsha kwa ujuzi wake, kwa ilmu yake. Kwa hiyo anajua alichokifanya kwako. Wal malaikatu yashhadun, hata na malaika wote wanashuhudia kwamba Allah amekuteremshia alichokuteremshia. Wakafa billahi shahida, Allah anatosha kuwa ni shahidi juu ya alichokifanya, hata kama viumbe wote watakataa, Allah anatosha kuwa ni shahidi. Innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillahi, hakika ya wale ambao wanaukataa mpango wa muumba wao, halafu wanawazuia na wengine wasiukubali huo mpango, wanaikataa dini wao wenyewe na wanatengeneza mazingira watu wasiishi kwa mujibu wa matakwa ya dini. Njia ya Allah ni dini yake. Kwa hiyo kuna watu wamechukua tenda ya kuhakikisha hapa dini haitekelezwi, wao wameikataa na wanawakataza watu wengine. Wenye kufanya hivyo, qad dallu, kwa hakika wamepotea, hawakupatia, wamepotea. Qad dallu dalalan ba'ida, wamepotea upotevu wa mbali kabisa na haki, yani hawawezi kupata mafanikio ya aina yoyote. Innal ladhina kafaru wa zalamu, hakika ya watu waliokufuru kesha wakadhulumu nafsi zao na nafsi za wengine. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah hawi mwenye kuwasamehe. Aliyekufuru na kudhulumu hasamehewi. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, hawi Allah kuwa ni mwenye kuwasamehe. Wala liyahdiyahum sabila, wala liyahdiyahum tariqa, wala Allah hawi ni mwenye kuwaongoza njia ikawapeleka kwenye mafanikio, hawaongokewi. Illa tariqa jahannama khalidina fiha abada, ila Allah atawaelekeza kwenye njia ya motoni, atawaelekeza kwenye njia ya kwenda kwenye jahannam. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hili kwa Allah ni jambo jepesi sana, kumwacha mja wake akaishi kwa matamanio yake, asimlazimishe kurudi kwenye haki mpaka akafia huko akamwadhibu. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, hili kwa Allah ni jambo jepesi sana. Kwa hiyo tunaondokea kwenye aya 166. Allah anasema lakini Allahu yashhadu, lakini Allah anashuhudia, bima anzala ilaika, alichokuteremshia wewe mtume wake.
Watu watakataa, wewe si mtume, hujaletewa chochote, unayosema sio ya Allah, yako mwenyewe. Unawaseme, lakini Allah anashuhudia alichokuteremshia. Ai, maana yake illam yashhad laka haulai binubuwa, ikiwa hawa jamaa zako hawa watu hawataki kushuhudia kuwa wewe umetumwa, umepewa unabii, fallahu yashhadu laka bidhalik, Allah anakushuhudia kwa hilo wakakutuma. Bima anzala ilaika, anashuhudia alichokuteremshia, min alqurani almujiz, katika kitabu cha kuongozea watu, Qurani ambayo ni ya miujiza, Qurani inayoshinda vitabu vingine. Anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun, Allah amekuteremshia mwongozo, amekuteremshia kwa ilmu yake, na malaika wote wanashuhudia hilo. Wakikataa watu wote ardhini, basi malaika wote mbinguni wanashuhudia kuwa Allah amefanya hivi. Kwa hiyo Allah na malaika wake wanatosha kuwa ni mashahidi. Anzalahu biilmihi alkhas, Allah alichokuteremshia amekuteremshia kwa ilmu yake makhsus, alladhi la ya'lamuhu ghayruhu, ilmu ya Allah hakuna anayejua zaidi yake yeye mwenyewe. Yeye ndo anajua alichofanya, anachofanya. Biuslubin yujizu anhu kulla balighi, amekuteremshia Allah kitabu kwa utaratibu ambao kila mtaalamu aliyebobea katika balagha hawezi kufanya kama alivyofanya Allah. Qur'ani imekuja kwa lugha ya Kiarabu, na wakati ule Waarabu walikuwa wapo katika upeo wa juu wa mashindani ya fani za lugha, wanauza ushairi na kuna masoko ya kupasisha mashairi ya watu. Wiki hii fulani katokea mshindi wa kwanza, fulani wa pili. Kwa hiyo walikuwa ni weledi wa lugha yao, lakini pamoja na utaalamu wa kuifahamu lugha yao, Allah ametumia harufu zile zile za hijai za lugha yao, akaleta kitabu chake kwa mtu kama wao, lakini akasema hamuwezi kufanya kitabu kama hiki, hata mkisaidiana nyinyi na wataalamu wa kijini. Kwa hiyo amefanya kitu Allah kwa elimu yake, akakuteremshia kitabu chake kwa namna ambayo hakuna yoyote anayeweza kufanya kama hivyo. Anzalahu biilmihi wal malaikatu yashhadun, wal malaikatu yashhaduna kadhalik, na malaika vivyo hivyo wanashuhudia, bima anzala Allahu ilaik, kukishuhudia kile ambacho Allah amekuteremshia wewe mtume wake. Wayashhaduna binubuwatika, na malaika wanashuhudia utume wako, wanajua kwamba wewe ni mtume wa Allah kwa watu duniani. Kwa hiyo wacha watu wakatae, lakini Allah na malaika wake wanashuhudia kwamba wewe umetumwa na umepewa kitabu. Wakafa billahi shahida, ushahidi wa Allah unatosha. Allah anatosha kuwa ni shahidi. Ai, maana yake kafallahu shahidan, Allah anatosha kuwa ni shahidi. Fashahadatuhu ta'ala, basi ushahidi wake Allah mtukufu, tughnika wa takfika, unakutosha, uhitaji ushahidi mwingine. Wa in lam yashhad ghayruhu, hata kama hakuna yoyote mwingine zaidi ya Allah atakayeshuhudia, ushahidi wake yeye peke yake unatosha, maana yeye ndo alokutuma, yeye ndo alokutuma. Kwa hiyo aliyetuma anajua alichokifanya, hata kama wengine watakataa. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru. Salama ya mtu ni kuwa na imani, kumwamini Mola wake, vitabu vyake, malaika wake, mitume wake, aamini kuwa kuna siku ya mwisho, kwa hiyo ajitayarishe.
Aamini kuwa kuna kadari inayoendesha ulimwengu huu kwa maamuzi ya Allah, na ndani ya kadari kuna mambo mazuri na mabaya, ya kheri na ya shari. Anapokataa mtu kuikubali imani, innal ladhina kafaru, hakika ya watu walioikana imani, wasaddu an sabilillahi, wakachukua na bidii nyingine ya kuwazuia watu na dini ya Allah, qad dallu dalalan ba'ida, kwa hakika hawa wamepotea upotevu wa mbali mno na haki. Ai, maana yake innal ladhina kafaru bi anfusihim, hakika ya wale watu ambao hapa duniani wao wenyewe wanaikufuru dini ya Allah, wao wenyewe nafsi zao wanazikataza kumwamini Allah, wanamkufuru Allah. Wamanau nnasa ani dukhuli fi dini llahi, hawatosheki kukataa wao wenyewe, wanachukua na tenda ya kuwazuia watu wasiingie kwenye dini ya Allah, wasiishi kwa mujibu wa dini. Wahum yanhauna anhu wa yanauna anhu, hawa watu wao wenyewe wamejidhibiti nafsi zao wasiikubali dini, na wanawadhibiti watu wengine wasiishi maisha ya dini. Kama motoni tutaenda sote, lakini hapa haendi mtu kwenye dini. Hapa kuna watu wanaishi hivyo, wamezuia nafsi zao wenyewe, hawakubaliani na Allah, sijui wana uadui naye upi, sijui kawakosa nini, na sijui faida gani wanapata kushindana na ambaye hawawezi kushindana naye. Kwa hiyo hawa watu manau anfusahum, wenyewe wamezizuia nafsi zao, wamanau nnasa, na wakawazuia watu wengine, ani dukhuli fi dinillahi, wasiingie katika utekelezaji wa maamrisho ya Allah. Qad dhallu an tariqi rashadi, watu kama hawa wanakuwa wamepotea kwenye njia ya uongofu, hawana mafanikio yoyote baada ya mauti watakayoyapata. Tena wamepotea dhalalan baida, wamepotea upotevu wa mbali. Kheri baada ya kufa kwao wataisikia tu, watakuwa wako mbali nayo. Liannahum, kwa sababu hawa watu jamau baina dalali wal idlali, wamechanganya mambo mawili kwa pamoja. Wenyewe wamejichagulia waishi kwenye upotevu, halafu wakawapoteza na wengine. Fadalaluhum, ule upotovu wao waliopotea wenyewe, fi aqsa alghayati, wamepotea katika upeo mkubwa kabisa wa kupotea. Wao wanaishi kwenye upotevu na wanawakataza watu kwenda uongofu, na wao wote waishi kwenye upotevu. Kwa hiyo hao watu wamejitenga mbali mno na ridhaa ya Allah na wamejiweka mbali na mafanikio. Wao hawataki maisha mazuri yajayo, wanaona maisha ndo haya haya. Innal ladhina kafaru wa zalamu, hakika ya watu waliokufuru alafu wakadhulumu. Wamekufuru halafu wamedhulumu. Hiyo ya kwanza nasema wamekufuru na wakawakufurisha wengine, wamekataa wakawakataza wengine. Sasa hapa anasema innal ladhina kafaru wa zalamu. Qala Zamakhshari, Zamakhshari mmoja katika wanawachuoni wa tafsiri amesema alipotafsiri aya hii, ai, maana ya maneno hayo, jamau baina alkufri wal maasi, wamechanganya pamoja ukafiri na maasi. Anaweza kuwa mtu kafiri, haamini Mungu, haamini kitabu, haamini siku ya mwisho, lakini mbele ya jamii ya watu akawa mtu mwema. Wako watu kama hao, hadhulumu mtu, ana huruma kwa watu, ni mtu mwenye msaada, hafanyi yale makosa makosa, si mzinifu, hataki rushwa. Kafiri yeye kakana imani tu, Lakini maisha yake na watu wengine anaishi kwa insafu. Lakini kuna mwingine kafiri, halafu lile lililokatazwa yeye ndo anafanya, lile lililoamrishwa yeye ndo anakataa, analipinga na anawapinga watu wengine. Sasa hii ndo dhulma, anadhulumu nafsi yake, anazidhulumu na nafsi za watu wengine. Zamakhshari kasema hivyo, hawa waliokufuru kisha wakadhulumu, maana wamekataa kuishi kwa mujibu wa utaratibu wa Mola Muumba, halafu wanafanya fujo kwa kufanya makosa ya makusudi, wanapingana na muumba wao kwa vitendo. Fanya hivi hataki, ndo kakufuru. Hivi usifanye, yeye ndo anafanya. Yani kibri kimekuwa kupitiliza. Sasa huyu ndo anaambiwa kakufuru, halafu akadhulumu. Innal ladhina kafaru wa dhalamu, waliokufuru na ukafiri wao ukawa umeambatana na maasiya, lam yakunillahu liyaghfira lahum, watu kama hawa Allah hawi mwenye kuwasamehe. Kuna wanaokosea halafu Allah akawa mwepesi kuwasamehe, lakini kuna wengine wakoseaji ambao Allah hawasamehe, ni kama hawa, yani wanafanya fujo, kibri kimetawala katika maisha yao. Lam yakunillahu liyaghfira lahum, hawa Allah hawi mwenye kuwasamehe, wala liyahdiyahum tariqa, wala hawi mwenye kuwaongoza njia itakayowapeleka kwenye mafanikio. Hawafanikiwi duniani pao na hawafanikiwi baada ya kuondoka duniani. Lan yafu Allahu anhum, Allah hawasamehe. Kila walilolifanya atawalipa matokeo yake. Walan yahdiyahum ila tariqi aljanna, wala hawapi hidaya ya kuelekea kwenye njia ya peponi. Hawaongozi njia ya sawa ambayo wenye kutaka mafanikio katika maisha ya milele wanapita njia hiyo. Utakuta mtu kila siku anazidi ukhabithi kuliko jana yake, mpaka mauti yanamfika, anafanya makosa makubwa, madhambi makubwa, dhulma kubwa, wala haogopi. Na si kama hawatokei watu wa kumpa nasaha, hapana, nasaha zinamfika, ananasihiwa, anawaidhiwa, lakini hafahamu chochote. Ndo Allah hajamuongoza njia. Huko alikoelekea mwenyewe ndo anaelekea huko huko. Kama nyuma hapo tumepita aya, waman yushaqiqi rasula, mtu yoyote anayekwenda kinyume na mafunzo na mwongozo wa huyu mjumbe aliyetumwa kwa watu, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, anakwenda kinyume na mafunzo ya mtume wakati ule uongofu umembainikia, anajua linalotakiwa na lisilotakiwa, halafu mwenyewe kwa ridhaa yake akachagua kufata yasiyotakiwa na akayawacha yanayotakiwa. Na anajua kaletwa mtume, kaamrisha hichi, kakataza hichi, kaahidi hichi, kaonya hichi, yeye akafanya tofauti. Allah anasema mtu kama huyo hamlazimishi, nuwallihi ma tawalla, tunamwacha aelekee alikotaka mwenyewe. Huu ni uamuzi wake, ni chaguo lake. Kwa hiyo huko alikoelekea, huko anakopenda, tutamwacha aende hivyo hivyo, tula umrihi, all life long, maisha yake yote ataishi hivyo alivyojichagulia. Allah yupo, anamuona, anaona anavyofanya mabaya, lakini hamlazimishi kurudi akafuata utaratibu. Ila tariqa jahannam, isipokuwa atamuelekeza kwenye njia ya jahannam. Maana kesha khalifu mwenendo wa mtume, chochote atakachokifata huko kinampeleka kwenye jahannam. Kwa hiyo huko Allah ndo atamwachia aende, ni chaguo lake mwenyewe, ndo kajichagulia hivyo. La yafu Allahu anhum, Allah hawasamehe watu ambao wanafanya makosa ya makusudi. Wala yahdiyahum ila tariqi aljanna, Wala hawaelekezi kwenye njia ya peponi. Liannahum matu ala alkufri, kwa sababu walielekea huko wakatumia muda wao wote mpaka mauti yakawafika huko. Wakifa huko wanakufa kwenye ukafiri, na Allah hawafanikishi watu makafiri. Maadam kafia kubaya, Allah anasema illa tariqa jahannam khalidina fiha, atawaelekeza kwenye njia inayowatokezesha kwenye jahannam, na wakiingia kwenye jahannam wanakaa huko milele, hakuna msamaha wala nini. Ndicho alichojichagulia mwenyewe. Kadanganyika na nguvu zake, pesa zake, maisha mazuri, cheo chake na vitu vingine, akajiona yeye mwenyewe ana maamuzi kwa sababu ana akili timamu, kasoma, akaendeshwa na maamuzi ya kichwa chake, kakataa muongozo wa Mola wake. Kwa hiyo Allah atamwacha aishi hivyo mpaka dakika ya mwisho ya maisha yake, anaishia huko. Illa tariqa jahannam, ila atamuelekeza Allah, atamuongoza kwenye njia ya jahannam, khalidina fiha, na kwenye jahannam watakaa huko milele. Ai, maana yake lan yahdiyahum illa ila tariqi almusilati ila jahannama. Watu wazembe kama hawa Allah hatawapa uongofu, hawaongozi, isipokuwa atawaongoza, atawaelekeza kwenye njia itakayowafikisha kwenye jahannam. Kwa nini? Jazaa lahum, hayo ndo malipo stahili kwao. Ala ma aslafuhu min alkufri wadhulmi, ya kile walichokitanguliza katika maisha ya mtihani. Walikufuru alafu wakadhulumu, walikufuru alafu na maisha yao wakayajaza makosa ya makusudi. Hawa mukhalladina fiha abada, watawekwa katika hiyo jahannam milele, hawana msamaha wala hawana punguzo la adhabu. Wakana dhalika ala Allahi yasira. Sije mkasema Allah mbona kajiita Ghafurur Rahim, Afuun Karim. Kweli yote majina yake, lakini kasema Allah, ilamu anna Allaha shadidul iqab wa annahu huwal ghafurur rahim. Tambueni Allah yote mawili anayo, anayaweza. Ana adhabu kali mno, lakini pia ni mwenye kusamehe. Sasa anayetaka adhabu kama huyu anayezichuma kwa makusudi atapata adhabu, na anayetaka msamaha, fursa zipo zimewekwa nyingi tu za mtu kutubu, kuomba msamaha na kujirekebisha, badala ya vibaya akafanya vizuri, akamalizia vyema. Huyu fursa kapewa, hakutaka kumalizia vyema mpaka kamalizia vibaya. Kwa hiyo haongozwi na hafanikiwi, na akiingia kwenye matokeo mabaya anakaa huko milele. Wakana dhalika ala Allahi yasira, ay maana yake takhlidihim fi jahannam, kukaa kwao watu kwenye jahannam milele, la yasubu alaihi, si jambo kubwa sana kwa Allah, wala si gumu, kwamba ana huruma na rehema kwa viumbe wake, ghafurul wadud na nini, yote sahihi. Lakini hili la mtu aliyekosa kwa makusudi na yeye akamdumisha kwenye adhabu, la yasubu ala Allahi, hili haliwi gumu kwa Allah, atatekeleza hivyo. Wala yastadhimuhu, wala haliwi kubwa kwamba litamshinda, atafanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ifuatayo inasema, ya ayuha nnasu, enyi watu. Na Allah akiita hivi huwa anakusudia watu wote, walioamini, waliokufuru, wazuri, wabaya, wenye elimu na wajinga, wanaume na wanawake, wote wanaitwa kwa jina hilo kwa mchanganyiko wao. Ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaakumur rasulu bilhaqi, mpo duniani hapo, lakini wallahi amekujieni mjumbe wa Allah Mola wenu kwa haki. Haki kinyume chake ni batil. Kwamba Allah kuleta mitume hakukusudia kucheza tu, kwamba sadiki ukipenda, ukipenda mfate, hukumpenda haina noma. Hakuwa na maana hiyo. Hawa mitume wameletwa kwa lengo maalumu Na mkizembea kuto kufikia kwenye lengo, itakuwa mmejiharibia wenyewe. Kwa hiyo enyi watu, zindukeni, mpo duniani sawa, lakini qad jaakum ar-rasulu bilhaqi, amekujieni mjumbe, katumwa kwenu, na katumwa kwa lengo maalum, hakutumwa kiuzembe uzembe kwamba mkipenda sawa, hamkupenda hamna tatizo. Katumwa kwa haki kabisa, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu mlezi aliyewaumba tangu matumboni kwa mama zenu, akakuleeni akakuadilisheni mpaka mkakua mkafanya kila kitu. Mola wenu kakuleteeni mjumbe wake, akufahamisheni hapa muishije mpaka yeye awe kakubali mnavyoishi, mpaka mfanikiwe. Msipothamini hii itakuwa mnajiharibia wenyewe. Kaja mjumbe kutoka kwa Mola wenu, tena kaja kwa haki. Maana yake, ya ayuhannasu, enyi watu, qad jaakum Muhammadun, amekujieni Muhammad, bidini lhaqi, katumwa aje akufahamisheni mwenendo wa maisha ulio wa haki. Mola wenu anataka muishi hivi, mfanye hivi na msifanye hivi, ili mfanikiwe, muende huku na msiende huku. Mumfuate huyu mjumbe ndo mtafanikiwa. Kumpuuza huyu maana yake mmeharibikiwa. Huyu hajaja bure bure, kaja kwa haki kutoka kwa Mola wenu. Ya ayuha nnasu, enyi watu, qad jaakum Muhammadun bidini lhaqi, amekujieni Muhammad kuja kukuleteeni mwenendo wa maisha wa haki. Wa shariati samha, na katumwa akuleteeni sharia ya kuhifadhi hii dini. Huu mwenendo wenu wa maisha utahifadhika kwa kuwekewa sharia. Masharia ndio ina kazi ya kudhibiti watu wafuate utaratibu wenye maslahi kwa jamii. Hata wasiotaka dini na wao huiga hivi vitu. Wasioitaka dini ya Allah na wao hutengeneza dini zao, maana dini ni mtindo tu, vipi mnataka muishi, the way of life. Kwa hiyo watu wenye dini zao na wao unasikia wana mabaraza ya kutunga sharia, mabunge sijui manini, sharia sharia sharia, wanakariri neno, lakini waliwajibika wafate sharia za muumba wao. Hawa ndo wamemkataa wao wenyewe, wanawakataza na watu wengine, lakini na wao wanasema wanao uwezo wa kutengeneza kama hivyo vya Allah. Wanatengeneza dini zao, mienendo ya maisha, halafu wakaiwekea na sharia zao zile za Allah wakazikataa. Huku kwao wako famu, wako makini, kwa Allah wanakataa kila kitu, wanaviza kila kitu. Kwa hiyo wanaambiwa watu wote bila ya kutajwa kabila zao wala majina yao, ya ayuha nasu, enyi watu, qad jaakum Muhammadun, kwa hakika amekujieni Muhammad Rasulullah, huyu ni mtume wa Allah. Bidini lhaqi, amekuja na dini ya haki ambayo ni mwenendo wa maisha munaotakiwa nyinyi muende katika mwenendo huu. Wa shariati samha, mwenendo huu unalindwa na sharia nyepesi inayokubaliana na maumbile ya binadamu. Mtume huyu kaja min indi rabbikum, kutoka kwa Mola wenu muumba mlezi wenu, kaja kwa haki. Mkidharau mnajidharau wenyewe. Faaminu khairan lakum, aminini aliyokuja nayo huyu mjumbe ndo kheri yenu. Kheri yenu iko katika kumwamini na kumfuata mtume huyu. Faaminu, aminini yale ambayo kaja nayo huyu mjumbe. Khairan lakum, kufanya hivyo ndiyo kheri yenu. Kheri yenu pekee ipo mkimfuata huyu mtume, kama alivyosema mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, jambo lolote mimi nitakalo kukatazeni achaneni nalo, ndo halitakiwi. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, Fa'tu minhu mastata'tum, liendeeni katika utekelezaji wake kwa kiasi cha uwezo wenu. Msitafute njia ya tatu, third alternative. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwa hakika yaliyowaangamizisha wenzenu walopita kabla yenu. Kama mnasikia kuna watu wameangamizwa, kilichowaangamizisha kathratu masailihim, ni kudadisi sana mambo ya dini. Wanahoji, wanapasisha, hichi kinatufaa, hichi hakitufai. Kwa hiyo wanapoingiza jamii zao kwenye mijadala ya kuijadili dini, mijadala yao inatoka na resolutions, maazimio. Maazimio wanayoyapata baada ya kujadili kwa wao ndo yanakuwa sheria, wanayafanyia kazi, yanayotokana na akili zao. Sasa wakitekeleza yale yaliyotokana na akili zao na elimu zao, kinachozaliwa wakhtilafuhum ila anbiyaihim, wanajikuta wanafanya tofauti na walivyoamrisha mitume wao. Kwa mfano, mtume wetu kasema kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha ni haramu. Hawa jamaa wao wamekuja na idea kuna pombe haramu na pombe halali, ziko nyingine kwa wao halali. Huyu mtume wao kawaambia chochote kinacholewesha haramu. Wao wanasema hapana, sio chochote. Kwa hiyo ziko pombe halali zinaruhusiwa, watu wanapewa leseni, wanakunywa, wanauza, wanalewesha watu, wanafanya kila kitu. Hili ndo tatizo lililopelekea watu wakaangamizwa, kwa sababu yale walioyapasisha wakayaingiza kwenye jamii zao yalipingana na walivyofundishwa na walivyoamrishwa na mitume wao. Kwa hiyo wao wamepotea, halafu wakadhulumu kwa kufanya yasiyotakiwa, kisha wakawazuia na watu wengine wasende katika njia ya kupatia. Kwa hiyo Allah anawaambia watu wote, ya ayuhannasu, enyi watu, qad jaakumur rasulu bilhaqi min rabbikum, kwa hakika amekujieni mtume, ametumwa kwenu kutoka kwa Mola wenu, kaja kwa haki, msimpuuze. Faaminu khairan lakum, aminini aliyokuja nayo, kufanya hivyo ndo kheri yenu. Sadiqu ma jaakum min indi rabbikum, yasadikini kwa kuyatekeleza yale ambayo kakuleteeni kutoka kwa Mola wenu. Yakunil imanu khairan lakum, kuamini aliyokuja nayo huyu mtume inakuwa ndiyo kheri yenu duniani na akhera. Wa in takfuru, lakini kama hamkuridhika na hilo, mukiamua kukufuru, kuyakataa aliyokuja nayo, fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi, hamumtii hasara Allah, hasara itarudi kwenu wenyewe. Mkiamua kukufuru au kuyakataa aliyokuja nayo mtume, hamjamfilisi Allah, kwa sababu Allah kamiliki vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Nyinyi mkimwabudu nyote hamuongezei faida, na mkimwasi nyote hamumtii hasara. Matokeo ya chochote katika taa na maasia yanarudi kwenu nyinyi wenyewe. Kwa hiyo mkikufuru, sawa, ni maamuzi yenu wenyewe, lakini muelewe hamumdhuru Allah chochote. Fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi, hakika Allah amemiliki vyote vya mbinguni ni vyake na vyote vya ardhini ni vyake, na nyinyi ni wake, lakini ndo mnajitia hamnazo. Kama mmemzidi nguvu hivi, kama mnaona mnaweza mkamuondosha madarakani, kama mnaona labda aliyoongea sio kweli, basi kataeni. Lakini yeye hafilisiki, amemiliki vyote vya mbinguni na vyote vya ardhini ni vyake Allah. Wa in tastamiru ala alkufri, ikiwa mtaamua kung'ang'ana kwenye ukafiri, Mkadumu nao mpaka dakika zikesha, mkafia huko kwenye ukafiri. Eleweni, fa inna Allaha ghaniyun ankum, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kutoka kwenu, hanufaiki na chochote kutoka kwenu. Ni mkwasi, yani ni tajiri anayejitosheleza. La yadhurruhu kufrukum, Allah hadhuriwi na kufuru yenu. Nye mkimkufuru hamjamkomoa wala hamjateteresha ufalme wake, hamumdhuru chochote kwa sababu mmekufuru. Idh, kwa sababu lahu ma fil kauni milkan wa khalqan wa abida, vilivyomo katika ulimwengu mbinguni na ardhini ni milki yake Allah, kaviumba mwenyewe na halafu vyote ni vitumishi vyake. Nyinyi kataeni huo utumishi kwa Allah, lakini vinginevyo vyote havijakataa utumishi kwa Allah. Kwa hiyo hamwezi kumdhuru Allah chochote, lakini ameshatangaza matokeo. Mkifanya kheri mtakuta kheri, mkifanya shari mtakuta kwake shari tu. Na wewe popote katika matokeo hayo mawili utakapokwenda, hujamuharibia Allah chochote. Akikuweka wewe motoni sawa, hajaharibikiwa. Akikuweka wewe peponi pia hujamdhulumu wala hujamfilisi katika alivyomiliki. Ni maamuzi yako, kwa sababu wewe mtahiniwa. Ukiamua ufaulu mtihani wako ni kwa faida yako mwenyewe. Ukiamua kujitengenezea mazingira ya kufeli mtihani wako ni kwa hasara yako mwenyewe. Lakini Allah ufalme wake uko pale pale na mambo yanaenda kama alivyopanga. Jahannam ni kiumbe chake na janna ni kiumbe chake, vyote kaviahidi atavitosheleza. Mtume alisema ihtajjatil jannatu wan-naru, baada ya kuumbwa ulimwengu na vilivyomo ndani yake, binadamu wakati huo hajakuwepo bado. Hivi viumbe viwili viliongea, vilibadilishana fikra na kupeana hoja, kila kimoja kikajenga hoja. Faqalati naru, moto ukasema, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi nimeambiwa, nimetayarishiwa, nimeandaliwa, wataletwa kwangu wale mamwamba katika viumbe wa Allah, majabari, wababe, almutakabbirun, wenye kibri, yani wale mimi ndo ninaletewa, wanakuja humu. Allah alijua kuna wengine katika viumbe wake atawaleta, watapitiliza mipaka katika jeuri na kufru na dhulma, akawaandalia matokeo. Kwa hiyo kiumbe hichi kilishaambiwa, wewe umeandaliwa, umeumbiwa, kuna wanaostahiki katika viumbe wa Allah kuja kukaa humu, na wenyewe ukawa unafurahia kama binadamu vile. Sisi tunaishi kwa kutegemea chakula, lakini kila mmoja huwa katika vyakula kuna chakula anachokishabikia zaidi, anakipenda zaidi. Ukimbashiria hicho, furaha yake inakuwa sio ya kawaida. Mwingine akisikia panaanguka biriani hapo leo harusi, hata kama hakualikwa, anatafuta pilipili yake, sijui kachumbari kati ya mfukoni, ndizi mbivu moja, anaenda kudoea biriani ya watu. Sasa na moto nao una furaha sana, umeahidiwa kuna viumbe wa Allah watakuja wababe, wakorofi, majeuri, wana kibri. Nimeandaa hapa iwe ndo mahala pa kufikia. Kwa hiyo moto ukaiambia pepo, fiya aljabbaruna walmutakabbirun, mimi nimeambiwa kwangu hapa nitaletewa wale majabari wenye kibri, ndo wanafikia hapa, nitafurahi. Kwa hiyo huchi ni kiumbe kimeumbiwa, kina mahitaji yake, tena kina enjoy hayo mahitaji. Sasa wewe ukijiandaa mwenyewe uwe ni hitaji la moto, sawa. Allah hajaharibikiwa na mipango yake. Wakalatil jannatu, pepo nayo baada ya kusikia hoja za moto, pepo ikasema la, sasa kama watu maarufu maarufu, wakubwa wakubwa, wababe wababe, kibri kibri, wote wakaenda huko, kinachobaki nini sasa? Pepo ikasema sawa, fiya duafau nnasi wa masakinuhum, Ina maana mimi huku kwangu ndo nitaletewa watu madhaifu madhaifu na wale masikini masikini. Maana wenye hela wote ndo mnaoona jeuri ya kipato inavyowachukua. Wanafanya matanuzi katika kumwasi Allah. Sasa watakaobaki ni wale watu labda vihande, dhaifu dhaifu, choka mbaya, masikini mno, labda hawa ndo watabehave vizuri, waishie kuingizwa peponi. Pepo ikasema si tatizo, madam nimekadiriwa kupata hawa sawa, nitaletewa masikini wa watu masikini na madhaifu. Faqada Allahu bainahuma, Allah akafanya maamuzi baina ya moto na pepo, kwamba kila kimoja kimefikiri sivyo, kwamba wale maarufu wote, wenye akili wote, wenye elimu wote, wababe wote wataingia motoni, hata sio sawa. Wako watu Allah kawakirimu elimu, kawakirimu mali, kawakirimu madaraka makubwa mno, lakini hawakuwa jeuri. Neema walizopewa walilipa shukurani kwa Allah, walikuwa watiifu. Wako watu wamepewa ufalme, wamepewa mali, wamepewa utume, wamepewa ilmu, lakini walikuwa watiifu mbele ya Allah, na tunasomewa kwenye Qur'ani visa vyao, kama wakina wafalme Suleimani, Daudi baba yake, mali nyingi, walikuwa na ufalme mkubwa katika ardhi hii, walifanya mambo ya ajabu makubwa mno kwenye falme zao, lakini walikuwa mbele ya Mola wao watiifu, hawakuwa jeuri. Kwa hiyo wanaenda peponi pamoja na kwamba walineemeshwa, walipata hadhi katika hadhi ya dunia. Na wako masikini wangapi, madhaifu wangapi wataenda motoni kwa sababu ni masikini jeuri, hawakuwa na shukurani kwa Mola wao, hawakuishi walivyotakiwa waishi, wanaenda motoni. Kwa hiyo motoni wataenda hao watukufu na waliokuwa dhaifu. Vigezo ni amali zao walizofanya. Na peponi halikadhalika wataenda watu wa aina zote, wako watukufu, matajiri, wafalme wataenda peponi, na wako hao madhaifu, mafukara, wanyonge wataenda peponi kwa sababu ya taa. Faqada Allahu bainahuma, kwa hiyo Allah alihukumu baina ya viumbe vyake viwili, moto na pepo. Akasema inna kinaru adhabi, wewe moto ni adhabu yangu, nimekuumba, nimekuandaa, wewe ni adhabu. Waadhibu biki man ashau, nitamuadhibu kupitia wewe yule nitakayetaka kumwadhibu. Najua katika viumbe wangu wako wanastahiki waadhibiwe, kwa hiyo nimekuandaa wewe ni mahala pa kuwaadhibu. Wenye vigezo vya kwamba wanastahiki kuadhibiwa ndo nimepanga niwalete hapa. Kwa hiyo jambo lishapangwa, wewe hata ukijipeleka huko unafanikisha mpango tu wa Allah. Mwingine jeuri, hata ukimnasihi, ukimpa mawaidha, anakuambia bwana, hivi mimi ndo nilivyojaliwa. Wewe ustazi usijali, ukienda peponi kwako usije ukaomba moto wa kuchomea mahindi, maana nasikia uko peponi mnalima sana. Jeuri hiyo, yeye ndo yuko motoni ana moto, wewe utakapokuja kuhitaji moto huna, usende kumuomba. Yuko duniani yanamtoka tu maneno, yanamtoka tu, lakini wewe hata ukijipendekeza uende huko ni sawa tu, unatimiza mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hujamdhuru kitu, hujamfilisi, ni matokeo uliojiandalia mwenyewe. Alafu Allah akasema wa inna kil jannatu rahmati, na wewe pepo ni rehema yangu. Usikate tamaa ukasema mimi nitaletewa dhaifu dhaifu, wanyonge wanyonge, masikini masikini. Hapana, innakil jannatu rahmati, wewe janna ni rehema yangu, nimekuumba, nimekuandaa, ni mahala pa rehema. Kuna viumbe wangu wanahitaji sana kurehemewa, na hapa ndo mahala pa kuwarehemu viumbe wangu. Arhamu biki man ashau, ninamrehemu kwa kupitia wewe janna yule nitakayetaka kumrehemu. Hiyo wako matajiri wataenda janna, watawala wataenda janna walofanya uadilifu, watu wanyonge wataenda janna waliobaki katika taa.
Kwa hiyo sema mkikufuru hamna shida, ila mjue Allah anamiliki, ni vyake vya mbinguni na ardhini. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ana elimu katika aliyoyaeleza na ana hikma kwenye mipango yake alivyopangilia, anapangilia kwa hikma kabisa. Kwa hiyo in takfuru, kama mnakufuru, fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi, eleweni ni vya Allah vyote vya mbinguni na vya ardhini, hamumpunguzii kitu wala hamumuharibii kitu. In tastamiru ala alkufri, kama mtadumu katika ukafiri, fa inna Allaha ghaniyun ankum, eleweni Allah ni mkwasi kwenu, kajitosheleza. La yadhuruhu kufrukum, haimdhuru Allah kufuru yenu, madhara ya kufuru yenu yatarudi kwenu wenyewe. Idh, kwa sababu lahu ma fil kauni milkan wa khalqan wa abida, vilivyomo ulimwenguni, mbinguni na ardhini ni vyake Allah, kavimiliki tena kwa kuviumba, sio kwamba aliviteka nyara au kaokota baada ya mwenyewe kumuondoa, kaumba mwenyewe vyote vya mbinguni na ardhini. Wa abida, na kila alichokiumba mbele yake Allah ni kitumishi tu, ni kitumwa chake. Nyinyi mkikataa hiyo nafasi ya utumwa wa Allah, mkisema mimi si mtumwa, mimi niko huru, chukua uhuru wako uutumie unavyotaka, lakini kwa yule aliyekuleta hapa utarudi na yeye atakwenda kukuhukumu kwa mujibu wa ulivyoamua. Wa kana Allahu aliman hakima, bimaana aliman bi ahwali alibadi, Allah anajua hali za viumbe wake, hali za waja wake, anawajua waja wake wote. Hakiman fima dabbarahu lahum, Allah ana hikma kubwa kwenye anayowapangia viumbe wake. Wewe ukikataa ulichopangiwa ukasema na wewe una ujuzi wa kujipangia mwenyewe, jipangie tu, lakini Allah alichokupangia kakipanga kwa hikma maalum. Walamma radda taala ala shubahi lyahudi, na baada ya Allah kuradi shubha za Mayahudi, fima sabaka, kwenye aya zilizopita hapo kuna maneno ya utata utata hivi, itikadi mbovu mbovu walizonazo amezijibu Allah kwenye aya zilizopita. Baada ya kujibiwa shubha za Mayahudi, akhadha fi raddi ala dalalati nasara, kwenye aya zinazofuata sasa hapa mbele, Allah anaradi upotofu waliouweka wa Kristo kwenye itikadi ya dini yao. Fi ifratihim fi ta'dhimi almasihi, yani wamepitiliza mipaka katika kumwadhimisha, kumtukuza Masihi mwana wa Maryam. Wameona yeye hatoshi kuitwa Abdullah, ni matusi, ni dharau, ni kumdhalilisha. Kwa hiyo wakamwita ni Mungu kabisa, Mungu mkuu na muokozi wetu. Wengine wakasema huyu ni mwana wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo ana nasabu ya uungu. Wakashaichukua nasabu ya uungu wakaiweka kwa mtu Isa mwana wa Maryam. Wao sasa wanapata kujipenyeza penyeza, kujikweza, wakajitafutia utume. Kwa hiyo kuna mitume tele katika kazi zangu za utume. Utume huu umepewa na nani? Jamani, ogopeni nafsi zenu ni na shari. Mtu anajiita mtume wala hajaletewa huo wahi mtume. Kwa hiyo wanapitiliza katika makubwa wanayoyafanya kwenye itikadi zao ndani ya dini yao. Fi ta'dhimi almasih, kama kumwadhimisha, kumtukuza Masih Isa mwana wa Maryam. Haithu abaduhu, wengine wanamuabudu yeye huyo Yesu, wengine wanamuabudu mama yake. Kuna sala inaitwa sala ya Maria, Maria mtakatifu, mama wa Mungu, mama wa Mungu. Yaani ni kauli zilizopitiliza mipaka. Kweli mnampenda, lakini msimkweze kiasi hicho mkampa na uungu tena. Kwa hiyo wamepitiliza kwa mapenzi yao kwa Yesu. Haithu abaduhu, wengine wanamuabudu yeye Isa, min duni llahi, badala ya Allah aliyeumba. Mungu mkuu ni Yesu. Je, aliyemuumba Yesu hajulikani kabisa. Faqala, Allah akasema, Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu. Kama kule alisema na Mayahudi, hapa sasa anasema na Wakristo. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyeumba anasema na viumbe wake. Ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, musipindukie mipaka kuyakuza mambo kwenye dini yenu, msipitilize, msichupe mipaka kwenye dini yenu. Ai, maana yake ya maashara nasara, enyi wa Kristo, la tatajawazu lhadda, msikiuke mipaka, msipindukie mipaka, fi amri dini, katika masala ya dini na itikadi yenu, biifratikum fi shani almasihi, jinsi mlivyopitiliza mipaka mukamtukuza kupita maelezo huyu Masihi mwana wa Maryam, wadiai aluluhiya, na jinsi mnavyomdaia uola kwamba yeye ni Mola Mungu. Haiko sawa hiyo, hata kama mnampenda sana, lakini sio kwa kiasi hicho, mumkweze mpaka awe Mungu tena. Wala taqulu ala Allahi, wala msiseme kuhusu Allah huyo Mola mwenyewe. Wala taqulu, wala msiseme ala Allahi, juu ya Allah, illa alhaqa, msiseme isipokuwa haki tu. Semeni yale ambayo yanastahiki kusemwa kwa Allah. Wanasema lipi kwa Allah ambalo sio haki? Wanasema ana nafsi tatu. Nafsi moja inaitwa ya Mungu Baba, nafsi moja inaitwa Mungu Mwana, nafsi moja inaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Uhalisia Ruhul Qudusi ni Jibril, Safiru Rahmani, aliyekuwa anatumwa kuleta wahi kwa mitume wote waliopewa wahi, na yeye wamemfanya ni nafsi moja ya Mungu. Na kuna ibada za kuwawekea watu Roho Mtakatifu. Mambo ya ajabu ajabu yanafanyika. Msiongee kuhusu Allah ila la haki analostahiki kupewa au kusifiwa nalo. La tasifu Allah bima la yaliqu, enyi wa Kristo, musimsifie Allah sifa ambazo hazifanani na yeye. Msimsifie Allah sifa ambazo hazifanani na yeye, Mola muumba wa ulimwengu mbinguni na ardhini. Minal hululi, mnamsifia Allah kwamba huwa anagura, leo yuko hapa, kesho yuko pale, anasafiri, anatembea, anaondoka, labda ana ofisi nyingi. Allah hana sifa hiyo, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Walittihadi watikhadhi sahiba walwalad, msimpe sifa kama hizi, labda Allah yeye yupo yupo tu, hana mahusiano na sisi, katupa uhuru tufanye kwa mujibu wa akili zetu. Au mkasema Allah anaye mke, kaza anaye mtoto. Kama mnajua Isa ni mtoto wa Mariamu, halafu mkasema Allah ndo baba yake. Hamuoni ni picha ya matusi hapo? Mnamtukana Allah kwamba Allah ka fall in love kwa Mariamu akawa mpenzi wake, wakapata mtoto. Binadamu na Mungu wamezaa mtoto. Sasa mtoto atakuwa nusu binadamu nusu Mungu, half caste, sio chotara. Msiseme maneno ya ovyo kama hayo. Innamal masihu, hakika ya huyu masihi uhakika wake uko hivi, innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah, si vinginevyo huyu masihi Isa mtoto wa Mariamu, huyu ni mjumbe wa Allah kama wajumbe wengine. Allah kaonyesha uwezo wake, akazaliwa hivyo mnavyoona akazaliwa. Huyu ni mtume wa Allah, kateuliwa, kapewa kitabu, katumwa kwa watu kama walivyotumwa mitume wengine. Ma Isa, hakuwa huyu Isa illa rasulun min rusulillahi, huyu ni mtume miongoni mwa mitume aliyowatuma Allah kwa watu, na huyu ni miongoni mwao. Walaisa ibnullahi kama zaamtum, Isa si mtoto wa Mungu kama mnavyodai.
Acheni hiyo tabia, sio tabia nzuri. Huyu ni mtume wa Allah. Halafu jengine kwa Isa, wa kalimatuhu, hili ni neno la Allah, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah akitaka kutengeneza jambo, kuumba kitu, hatafuti malighafi, haagizii mainjinia wachoraji wakamchorea. Ni mujarradi wa kama kusema tamko tu, kuwa kitu fulani na kikawa. Kwa tamko hilo kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, kaumba ardhi na vilivyopo ardhini, kaumba eneo lililopo baina ya mbingu na ardhi, akaweka alivyoviweka kwa mujarradi wa kama tamko tu kusema kuwa kitu fulani na kinakuwa pale pale. Hahitaji malighafi, hatumii nguvu, hatumii wakati mwingi. All over the sudden, akitaka kiwepo kitu kinakuwa. Kwa hiyo huyo Isa, pamoja na kwamba mnaona kazaliwa kimaajabu, kalimatuhu ni tamko la Allah, neno la Allah, alqaha ila Maryam, aliloliweka kwa mja wake Maryam. Tutamsoma vizuri kwenye sura itakayofuata. Tumeshamsoma vizuri kwenye sura iliyopita kabla ya hii, Ali Imran, kuanzia inna Allaha astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alalamin. Ni binadamu na ni katika familia ya wana wa Israeli, ila kafanya alilolifanya Allah kwa sababu zake na kwa hoja zake. Tamko lake aliliweka kwa kiumbe wake wa kike Maryam, ikawa ndo sababu ya kupatikanwa Isa. Sio mwanawe, ni kiumbe wake. Hasa kama Isa kwa sababu tu kazaliwa bila baba ndo anakuwa mtoto wa Mungu. Adam na yeye, mbona mnasema mwana pekee wa Mungu ni Yesu? Adam na yeye, si bora Adam aitwe mwana wa Mungu kwa sababu hana baba hana mama? Kwa hiyo wanaambiwa wasipitilize mipaka. Isa ni tamko la Allah analolitumia kuumba anachotaka kuumba. Alqaha ila Maryam, tamko hilo aliliweka kwa Maryam, yani maana yake waqad khalaqa au waqad khuliqa, ameumbwa huyo Isa bikalimatihi taala, kwa tamko lake Allah, kun, huwa kiumbe akawa. Min ghairi wasitati abin, pasi na kupitia wasita wa baba. Sababu ya mbegu ya kiume haikupatikana kwa mujibu wa ada ya kimaumbile, lakini Allah katoa tamko lake, alqaha ila Maryam, akalitupa tamko hilo kwa Maryam. Kwenye tumbo la Maryam akaumbwa kiumbe huyu, min ghairi wasitati abin wala nutfatin, pasi na kupatikana ile dasturi ya kawaida ya kimaumbile ya kwamba ana baba yake, au ilipatikana mbegu ya kiume ikachanganyika na mbegu ya kike akaumbwa. Tamko la Allah tu, kuwa kiumbe akawa. Na alishakadiriwa awe mtume, akapewa na kitabu, akaongea katika umri wake wa kwanza, from day one. Mama akamzaa, akajifungua mtoto peke yake, akawa ana masuala, nitajibu nini mimi kwa watu wakiniona nimeenda na mtoto, si watanisingizia ya kunisingizia? Na ndivyo ilivyokuwa. Akaambiwa akikusemesha yoyote, wa imma taraina min albashari ahadan, huko unakokwenda kijijini, mtaani kwako, ukikutana na binadamu yoyote, faquli inni nadhartu lirrahmani sauma, waambie mimi leo nimechukua nadhiri kwa Allah, siongei, nimejizuia kusema. Falan ukallima alyawma insiya, kwa hiyo mimi leo siongei na binadamu yoyote, nina nadhiri kwa Allah, siongei, waashirie tu. Kwa hiyo walipokwenda wakamfaya maswala, we mtoto, kumbe huna adabu, kujitenga kwako, kumbe ulikuwa una mambo yako unafanya. Fa asharat ilaihi, mama akaashiria kwa mtoto wake mchanga, ambia muulizeni mwenyewe. Watu wakasema, unaona dharau yake hii, kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutaongeaje na kitoto kichanga kiko kwenye ubeleko?
Mtoto akafunguka akasema maneno ya kijitu kizima kwa lugha fasaha. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati, yani awsani an abarra ala walidati, Allah amenihusia niwe mtoto mwema kwa mama yangu. Walam yajalni jabbaran shaqiya, na katika maisha nitakayoishi Mola wangu amenifanya mimi ni mtoto mwema, sikuwa mimi jabari muovu, ni mtu mwema kabisa. Mtoto kajieleza mwenyewe kwenye jamii ya watu waliokuwa wana mashaka. Mtoto mchanga kasema, si maneno ya kitoto, maneno ya kichanga, kasema maneno yanayofahamika. Watu wa mjini wasema maneno yaliyoenda shule, lugha safi kabisa kaongea. Kwa hiyo huyu ni mtume katika mitume wa Allah, kaumbwa kutokana na neno la Allah lile analolitumia kuumba anachotaka kuumba. Neno hilo aliliweka kwa Mariamu. Wa ruhum minhu, halafu huyu ni roho inayotokana na Allah. Kama Adamu alivyotaka kuumbwa, malaika wakaambiwa inni khaliqun basharan min tin. Allah akawaambia malaika, mimi nitaumba kiumbe binadamu na nitamuumba kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitakapomkamilisha, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikapuliza kwenye kiumbe huyo roho inayotokana na mimi, atakuwa ni kiumbe hai. Faqau lahu sajidin, nyote mpeni heshima. Na Isa ndo hivyo hivyo, wa ruhum minhu, hii ni roho inayotoka kwa Allah, ni maamuzi yake aumbe kiumbe wa aina hiyo kwa mujibu wa mazingira ya wakati ule. Allah akaonyesha muujiza wake tangu kuzaliwa kwa huyo mtume wake, ni muujiza. Yani dhu ruhin mubtadi'atin min Allah, atakuwa ni kiumbe aliyepewa roho. Mtiaji roho wa kiumbe huyu ni Allah mwenyewe. Wa huwa atharu nafkhati Jibril fi sadri Maryam, ni athari ya upulizo wa Jibril. Jibril ndo aliyetumwa aje apulize. Upulizo wa Jibril ndo hiyo roho ambayo itakuwa ni kiumbe hai, mtume wa Allah, kazaliwa na mwanamke ambaye hajaingiliwa na mwanamme. Haithu hamalat bitilka nafkhati biisa, Maryam alipopulizwa, na inasemekana kapulizwa hapa kifuani kwake, sio sehemu zake nyeti, kapulizwa kifuani kwa uwezo wa Allah. Mpulizo huo ukenda kwenye womb, mfuko wa uzazi, akabeba mimba Maryam. Mimba hiyo ndio ikawa ya mtoto wake Isa. Akapata mama Maryam ujauzito wa Isa. Wa innama udhifa ila Allahi tashrifan wa takrima, huo upulizo uliosababisha uhai wa Isa umetegemezwa kwa Allah, ruhum minhu, ruhum min Allah. Japokuwa anasema alimtuma kiumbe malaika Jibril, lakini Allah ndo aliyofanya yote yaliyofanyika. Allah ndo hukifanya chochote kiwe ni sababu ya kupatikana lolote. Kama wewe unapokata kigongo cha muhogo ukakichomeka kwenye udongo, alafu huyo unaenda zako nyumbani, unamuomba Allah, na Allah uliyemuomba pale kwenye kigongo kile anafanya kazi, wewe wakati hupo, kinaota mizizi, kinaota majani, kila siku kinakuwa pale, panafanyika kazi saa 24, wewe mwenyewe hupo, umechomeka tu kigongo ukaondoka. Sababu lakini mbona pana kazi inafanyika continuously 24 hours, wewe hupo, Allah ndo anafanya. Kwa hiyo na hili au haya yote yamefanyika kwa maamuzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi na hizo sababu kwamba alitumwa fulani akafanya hivi. Faaminu billahi wa rusulihi. Kwa hiyo wanaambiwa hao wenye itikadi mbovu, haya ndo anayosema Allah Mola wenu, muaminini Mola wenu na waaminini mitume wake aliyowatuma.
Sio hao wa Mbagala na Tandale na wapi, kila pahala pana mitume, sio hao. Aminini mitume waliopewa risala wakaletewa wahi. Faaminu billahi wa rusuli, muaminini Allah na muamini mitume wake. Ai, maana yake aminu biwahdaniyatihi, aminini kwa Allah kwamba Allah ni mmoja aliyepweke, ni mmoja peke yake. Wasadiku rusulahu ajma'in, na mnapaswa kuwasadiki mitume wake wote aliyowatuma kuanzia Adam mpaka Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wala taqulu thalatha, bado wanaambiwa Wakristo, wala taqulu thalatha, msitumie hii lugha ya utatu, msiseme kwa Mungu kuna nafsi tatu. Wala taqulu thalatha, musiseme habari ya utatu, Allah mwenyewe hataki hilo. Ai, maana yake la taqulu al-alihatu thalatha, msiseme miungu ni watatu au ni mmoja mwenye nafsi tatu. Allahu, kuna Allah mwenyewe, walmasihu na Masihi, wa Maryam na Mariamu. Maana Mariamu pia wengine wanamuitakadi ni Mungu, au wengine wanamuitakidi ni mama wa Mungu. Hey, Maria mama wa Mungu. Unaona? Mama wa Mungu. Mungu kazaliwa kweli? Kwa hiyo Allah mwenyewe asema haya ni makosa, wasifanye hivyo, wasiwe na itikadi kama hizo kwamba kuna Allah, kuna Masih na kuna Maryam. Au wengine wanasema Allahu thalatha, Allah mwenyewe ana vigawanyo vitatu au ana nafsi tatu, al-abu wal-ibnu wa ruhul qudus. Kuna Mungu Baba, nafsi ya Mungu Baba, nafsi ya Mungu Mwana na nafsi ya Mungu Roho Mtakatifu. Allah anawakataza hapa. Qur'ani ni kitabu kilichokuja kama wahi kwa mtume wa mwisho Muhammad. Wanatakiwa na wanalazimika wamwamini Muhammad ni katika mitume waliotumwa, ambaye hata huyo Isa alimtabiri kuja kwake Muhammad. Wa idh qala Isa ibn Maryama, kumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu. Hakuambia mwana wa Mungu wala nini, kawaambia mimi ni mtume wa Allah, nimetumwa kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, ninayasadikisha maagizo ya kitabu kilichokuja kabla yangu katika Taurati. Sipingi chochote katika Taurati. Na mimi mwenyewe nimepewa kitabu cha Injili. Wa mubashiran birasulin yati min ba'di, lakini pia ninakubashirieni nikiondoka mimi anakuja mtume mwingine, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad, ambaye ndo Muhammad. Katajwa kwenye Taurati, katajwa kwenye Injili. Lakini wenye kuamini Taurati wamefuta sifa za mtume huyo, na wenye kuamini hiyo Injili wamepoteza sifa za huyo mtume, wamezifuta zisikubaliane na Muhammad. Allah anawaambia wamuamini Muhammad ni mtume, katumwa kama walivyotumwa waliomtangulia, na amebashiriwa kwenye vitabu vilivyopita. Alladhina yattabi'una an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil. Rehema za Allah watazipata watu wa kitabu watakaokuja kukubali kumfuata mtume asiyejua kusoma na kuandika, ambaye kwa sifa hiyo wamemkuta kaandikwa kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili, kaandikwa mpaka kwa jina, lakini wamepoteza, wanasema wanavyotaka. Wanaambiwa wala takulu thalatha, msiongee habari ya utatu. La takulu al-alihatu thalatha, msiseme miungu ni mitatu. Allahu walmasihu wa Maryam, ni Allah, Masihi na Maryam. Wako wenye itikadi hiyo katika Wakristo. Au wengine wana itikadi nyingine, Allahu thalathatun, wanasema Allah ana utatu mtakatifu, kuna nafsi tatu kwa Mungu, al-abu Nafsi ya Mungu Baba, walibnu, na nafsi ya Mungu Mwana, wa Ruhul Qudus, na nafsi ya Roho Mtakatifu. Fanahahum taala, Allah amewakataza wenye itikadi hizo, anitathlithi, wasiongee habari ya utatu. Wa amarahum bitauhidi, amewaamrisha wampwekeshe Allah ni mmoja aliye peke yake, hafanani na yote, hashirikiani na yote. Lianna lilaha, kwa sababu yule anayeabudiwa na viumbe, munazzahun ani tarkib, ametakasika na huku kuwa na kigeugeu, mara yuko hivi mara yuko hivi. Allah yuko mmoja peke yake, mwenye sifa zake zilizokamilika, hana mapungufu. Wa an nasaba, pia Allah ameepukana na nasabu, kasema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mtoto wala hana wazee, yuko mwenyewe tu peke yake. Ameepukana Allah na kuwa na nasabu, mtungo wa nasabu iliyopangika kutoka kwenda chini au kwenda juu. Hana wazee wala hana watoto. Aya yetu inaendelea kusema intahu, enyi Wakristo, komeni kauli hizi. Intahu, komeni, msiseme kauli hizi. Khairan lakum, mkiacha ndo kheri yenu. Itikadi hizi za ajabu ajabu achaneni nazo. Khairan lakum, hiyo ndo kheri yenu. Intahu ani taslisi, komeni na akida yenu hii ya utatu. Yakun dhalika khairan lakum, mkiacha hii itakuwa ni kheri kwenu. Wa innama Allahu ilahun wahidun, eleweni si vinginevyo Allah ni Mola mmoja aliye peke yake, hafananishwi na kitu. Munfaridun fi uluhiyatihi, Allah amepwekeka, yuko peke yake kwenye uungu wake. Laisa kama tazumun, hayuko kama hivyo mnavodai nyinyi. Innahu thalithu thalatha, nyinyi mnadai Allah ni mmoja kati ya nafsi tatu. Subhanahu, ametakasika na hayo Allah. An yakuna lahu walad, na ametakasika Allah kuwa na mtoto. Hana mtoto, hakuna Mungu Mwana wala Mungu Baba wala Mungu Roho Mtakatifu. Acheni hizo itikadi. Ai, maana yake tanazzaha Allahu an yakuna lahu waladun, Allah ametakasika na kuwa na sifa ya kuwa na mtoto. Kuwa na mtoto ni udhaifu, maana yake inaonekana na yeye alizaliwa baada ya kufa baba yake ndo kachukua yeye madaraka, na kwa maana hiyo na yeye atatoweka. Akitoweka mwanawe ndo ashike madaraka, arithi kazi za babake. Huo ni udhaifu, na Allah hana udhaifu huo. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake Allah vya mbinguni vyote na vya ardhini vyote, kwamba kaviumba, hakuvinyang'anya, hakuvirithi wala hakununua. Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vyake Allah, milki yake vya mbinguni na vya ardhini. Khalqan wa milkan wa abida, ameviumba, kavimiliki na ni vitumishi vyake. Wa huwa taala, na yeye Allah mtukufu, la yumathiluhu shay'un, hafananishwi na chochote. Allah hafananishwi na chochote, hakuna kinachofanana na yeye. Hata yatakhidhahu walada, mpaka akifanye kuwa ni mtoto. Hakuna chochote mtakachokifananisha kwamba hichi kinaweza kuwa mtoto wa Mungu. Hana mtoto. Wakafa billahi wakila, na Allah anatosha yeye kuwa ni wakili juu ya kila kitu. Tanbihun ala ghinahu, mwisho kamalizia maneno ya aya hii kwa kututanabahisha viumbe wake jinsi alivyokuwa mkwasi, hahitaji msaada popote, yeye ni mkwasi, anajitosheleza. Tanbihun ala ghinahu anil waladi, anatutanabahisha kwamba yeye ni mkwasi, hahitaji mtoto. Ai, maana yake Kafallahu an yaquma bitadbiri makhluqatihi, Allah mwenyewe anatosha kusimamia mipango ya mambo ya viumbe vyake. Wa hifdhiha, na yeye mwenyewe anatosha kuvimaintain, kuviendesha, kuvihifadhi. Fala hajata lahu ila waladin, hahitaji kuwa na mtoto. Msifikiri kuna siku atakonga, atazeeka, atachoka akili, ategemee msaada wa mwanawe. Hakuna hicho kitu. Hahitaji mtoto. La hajata lahu ila waladin, Allah hahitaji mtoto au muinin au msaidizi, kwa jinsi majukumu yalivyokuwa mengi yamemzidi, mkaona anahitaji msaidizi. Hahitaji msaidizi. Liannahu maliku kulli shay'in, kwa sababu Allah ndiye aliyemiliki kila kitu. Thumma radda taala, kisha akaradi Allah mtukufu ala nasara, juu ya hao hao Wakristo, mazaimihimul batila, yale madai yao ya uongo. Lakini kwa mujibu wa wakati, jawabu hii tutakuja kuisoma kwenye darsa ifuatayo. Kwa leo tuishie hapa hapa. Tutaishia kwenye aya ya 171. Hiyo 172 nayo ina madai ya Wakristo, jinsi walivyomkweza Isa au Yesu, wakamtukuza kupita kiasi. Allah pia anawakataza wasifanye hivyo. Atakayesikia ni kwa faida yake, atakayekataa anasubiri ushahidi kamili na ang'ang'anie tu itikadi yake ya kumfanya Yesu Mungu au mwana wa Mungu. Tuliposoma leo ni kwamba lakini Allahu yashhad, lakini Allah mwenyewe anashuhudia bima anzala ilaika, kile alichoteremsha kwako. Anzalahu biilmihi, amekiteremsha kwa ilmu yake, anafahamu nini alichokiteremsha. Wal malaikatu yashhadun, na malaika wanashuhudia. Wakafa billahi shahida, Allah mwenyewe anatosha kuwa ni shahidi. Hata kama malaika na viumbe wengine wote wasiposhuhudia, ushahidi wa Allah mwenyewe unatosha kuwa kakutuma. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, waliokataa kuishi kwa mujibu wa dini ya Mola Muumba. Wasaddu an sabilillahi, halafu wakawazuia na watu wengine wasiishi kwa mujibu wa dini ya Allah. Hawa qad dhallu dhalalan ba'ida, kwa hakika wamepotea kupotea kwa mbali na haki, hawawezi kufaulu. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu waliokufuru, wadhalamu, kesha wakakithirisha kufanya makosa, wakadhulumu nafsi zao. Lam yakuni llahu liyaghfira lahum, Allah hawi mwenye kuwasamehe, wala liyahdiyahum tariqa, wala hata waongoza njia ya mafanikio. Ila tariqa jahannama khalidina fiha abada, ila atawaongoza kwenye njia ya jahannam, na wakiingia huko watakaa milele. Wakana dhalika ala Allahi yasira, na matokeo hayo kumfika mtu kwa Allah ni jepesi sana. Si anakuachia tu upuyange unavyotaka, hakulazimishi kurudi kwenye haki mpaka unakufia huko huko, na ukifia huko anakuadhibu, na usije ukasema hawezi kufanya hivyo. Jambo hilo kwake ni jepesi mno. Kama wewe ulivyorahisishiwa kuchinja mbuzi ukatoesha uhai wake, kumchinja kuku ukamfanya kitoweo, basi na wewe Allah kukufanya ni chakula cha jahannam hajakosea, kwa sababu jahannam inakuhitaji. Umejifanya uwe wa jahannam, utakuwa hivyo. Si mnaona mnavotoesha maisha ya ng'ombe, mbuzi, nini, alafu mnafurahi msosi, nyama imetononoka. Kwa hiyo na jahannam itaenjoy kumpata mtu ambaye kapelekewa ujumbe na Mola wake akaukataa, alafu akafanya jeuri. Jahannam inaambiwa huyu saizi yako, chukua wewe.
Kwa hilo ni jepesi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni matokeo uliyojiandalia mwenyewe, kwa hiyo ni saizi yako, utaenda huko. Ya ayuhannasu, enyi watu, qad jaakumur rasulu bilhaqi, kwa hakika amekujieni mjumbe kwa haki, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Faaminu khairan lakum, aminini aliyokuja nayo huyu mjumbe ndo kheri yenu. Aminini, muyachukue na muyafanyie kazi, kheri yenu iko hapo. Wa in takfuru, lakini mkiamua kukataa haina shida. Wa in takfuru, mkikufuru aliyokuja nayo mtume, hapana tatizo, hamja haribu kitu upande wa Allah. Fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi, eleweni Allah amemiliki vya mbinguni vyote na ardhini. Wa kana Allahu aliman hakima, na Allah ni mwenye elimu na ana hikma kwenye aliyoyapanga. Ana ilmu ya kutosha kwenye aliyokuleteni, na halafu ana hikma kwenye aliyokupangieni. Mkipingana naye sawa tu, matokeo yote yatakuwa yameshaandalika vizuri. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, la taghlu fi dinikum, msipitilize mipaka katika itikadi na ibada za dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, na mnapoongea mambo kuhusu Allah Mola mlezi, muongee yanayostahiki kuongelewa, msitie chumvi, msipitilize mipaka. Kwa mfano, huyu mtume wenu Almasihu Isa ibn Maryam, innama almasihu Isa ibn Maryama, hakika ya huyu Masihi Isa mtoto wa Maryamu, Rasulullahi, huyu ni mtume wa Allah tu, kamtuma kama alivyowatuma Musa, Daudi, Suleimani na wengineo. Huyu ni mtume wa Allah, mjumbe wa Allah, kapewa ujumbe aufikishe kwa watu. Kama mnashangaa alivyozaliwa, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, huyu ni neno la Allah lile analoumbia aliliweka kwa kiumbe wake Maryam. Wa ruhum minhu, uhai wa kiumbe huyu, neno hili likawekewa roho inayotokana na Allah muumba, akawa mtu kiumbe, kazaliwa kama walivyozaliwa wengine. Nyinyi mnashangaa kwa sababu baba tu hana. Ni kazi ya Allah na Allah anaweza kila kitu, wallahu ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo msipitilize mipaka, uhalisia uko hivi, aminini hivi. Faaminu billahi wa rusulihi. Kwa hiyo enyi wa Kristo, muaminini Allah na muamini mitume wake aliyowatuma. Wala taqulu thalatha, musiseme habari za utatu. Msiseme kuhusu Mungu kuna utatu mtakatifu, hiyo hapendi, hataki, sio sahihi. Intahu, komeni kusema hivyo, khairan lakum, hii ndo kheri yenu. Innamallahu, kama hamjui hakika ya huyo Allah Mola muumba, ilahun wahidun, ni Mola mmoja aliye peke yake, hana mtoto, hana kaka, hana ndugu, hana baba, hana ami. Subhanahu, Allah ametakasika, hana madhaifu kama mlionayo nyinyi. Ametakasika Allah an yakuna lahu waladun, kaepukana na sifa ya kuwa na mtoto, hahitaji mtoto, hana mtoto. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ni milki yake Allah na ndiye aliyeumba vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Wakafa billahi wakila, na Allah anatosha kuwa ni wakili. Kwa leo inshallah tutaishi hapo aya 171. Tutakuja kuondokea kwenye aya 172 kwenye darsa ijayo insha Allahu taala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kidugu
Hii fitina hii imeanza baada Nabii Isa kuondoka ama kuliko yupo nani ya kuitwa miungu mitatu, Roho Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, kwamba yeye mwenyewe yupo ama baada ya kuondoka ndio ikazuka fitina hii?
imezuka baada ya kuondoka. Alipokuwepo yeye alikuwa anawaelekeza watu kwenye haki na aliwatambulisha kuwa yeye ni mtume wa Mungu. Watu waliotaka tena kujikweza baadaye ndo wakaja na hizo idea, new ideas, wakatengeneza dini yao. Na wewe una swali?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eti hili jina alolitoa nani? Almasihu Isa bin Maryam.
Naam,
Alolitoa hili jina ni Maryam mwenyewe au lilitoka kwa Mungu ile Isa bin Maryam?
alotoa hilo jina Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe ndo alikuwa anatoa hayo majina. Zakaria aliomba mtoto, akaambiwa utapata kijana na jina lake atakuwa Yahya. Ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wa la mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.